Katika Ghazwatul Badri, katika vita vya Badri na vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur, watashindwa makundi na watakimbia, wakashindwa kweli.
Mfuatiliaji wa Maalim Kais Online TV, lakini sisi kwa upande wetu tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama kuendelea kuwa nawe hivi sasa katika channel yetu pendwa Maalim Kais Online TV. Jambo la kwanza, usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika channel yetu. Mahususi ya kufanya hivi ni kuendelea wewe kuwa ni mdau namba moja kwa kila kile ambacho kitakachokuwa kinatumwa katika channel yako uweze kupata na kunufaika nacho. Lakini Maalim Kais Online TV leo imetembelea Masjid Huda chini ya mudiri wetu Sheikh Talib wa Ahmad Abdallah, niko naye hapa mbele yetu. Lakini Sheikh Talib atakuwa analo jambo la kutuambia. Kabla hajatuambia, tunaendelea tena kusisitiza, endelea kubaki nasi, fuatilia kile ambacho kinachoendelea kusemwa na mashehe zetu, aidha kuambiwa na mashehe zetu. Wallahi usitoke katika chaneli yako ya Maalim Kais Online TV. Mbele yangu niko na shekhe. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za masiku mawili matatu shekhe.
Siku zimepita, zimekwenda, tunamshukuru Allah, ametupa pumzi, ametupa maisha, ametupa nguvu za kusimama katika majukumu ya kheri. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi wal minna, ndivyo shekhe anavyotuambia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuachia pumzi, pumzi ambayo inatusukuma katika kuendesha gurudumu lake Allah. Tunashindwa kusema dini kuwa ni gurudumu, lakini moja katika misemo, lakini ndivyo hivyo kuendeleza jukumu ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuachia. Mashekhe hawa ndio mashekhe zetu. Unajua Mtume wetu anatuambia katika hadithi, al-ulama warathatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama walakin yuwarithu al-ilma. Sasa mashekhe hawa ndiyo dira yetu, lakini pia ndiyo nuru ya kutuongozea maelekezo mengi katika dini yetu. Sheikh Talib, sisi leo tuko nawe, bila shaka unalo lolote la kutuambia, kwa sababu nyinyi mashekhe hamkosi la kutuambia. Sasa insha Allah masikio yetu yako kwako, ili mawili matatu tuyapate kutokamana nawe shekhe wetu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza nakuhusieni na usia nafsi zangu turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika hayo ni kuwapenda watu wema. Kuwapenda watu wema ni jambo muhimu sana na jambo Mtume katuamrisha. Naam, tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa zawadi, akatoa joho lake kumpa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kwa wema wake na utumishi wake wa Qur'ani. Alisomesha mpaka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam Iraq, baada ya kufa Mtume, na Sayyidina Abdullah bin Abbas na wengine mbalimbali. Kuwadhuru watu wema na kuwapenda. Tizama Sayyidina Bilal ibn Rabah, mwadhini wa Bwana Mtume na mratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Mtume kwa miaka 10, Sayyidina Bilal alimuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, akamwambia, ala tazurna ya Bilal, hututembelei? Tizama katika kuwatembelea, yuko akhera Mtume anamuotesha sana Bilal, hututembelei ya Bilal. Miaka 10 yuko Syria, akaenda akazuru. Baada ya pale machozi yanamtoka Sayyidina Bilal akaenda Madina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaadhini, watu walilizana, majumba yakavunjika, barabara zikavunjika kwa nguvu wa takbira. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba ni jambo zuri kwanza hili kuwapenda watu wema na watu wa kheri na kuwatembelea. Tukiingia katika maudhui ambayo tumeikusudia, nikisema kuwapenda watu wa kheri na kuwatembelea, Sheikh Adam rahmatullahi alayhi, Adam bin Ahmad bin Abdullah, yeye na mimi baba mmoja, na mimi ndio shekhe wangu na mashekhe wengine. Yeye ameondoka duniani sasa huu mwaka wa pili, na sisi tunakusudia kufanya hauli, maana kumbukumbu ya wafati wake na kumwombea dua. Nimekutoleeni dalili mbalimbali namna gani kuwatembelea watu wema ndio huko. Kwa hivyo siku ya tarehe 18 mwezi huu Jumamosi inaokuja, Tutafanya hauli yake pale msikitini kwake Temeke Yombo kwa Sokota, saa 3 asubuhi mpaka saa 7 adhuhuri. Baada ya hapo kutakuwa nadhifa, mnakaribishwa wote, mnakaribisha wanaume, mnakaribisha wanawake na watoto. Narudia tena, Jumamosi inaokuja tarehe 18 saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana, mpaka saa 7 mchana, na baada ya hapo patakuwa nadhifa vile vile. Watahudhuria wanazuoni wa Dar es Salaam nzima. Hatuhitaji tena kupeana kadi, hatuhitaji kupeana kadi. Hii ndio kadi, tuje tuwapende maulama ajilla kama walivyotoa hadithi na kama walivyoishi mabwana wakubwa wakitembeleana. Wote sisi tunaona katika ndoto baba yako anakujia au mama yako au jamaa yako kashakufa kwa miaka, unamuota anasikitika, unaambiwa muombe dua, muombe dua. Na kweli, na kweli ukimwombea dua inamfika na vile vile ananufaika. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje kama tutawaombea dua wale waliotangulia? Na dua hapo anakusudia ni Qur'ani, kwa sababu hakuna dua bora namba moja, hawezi kukataa mtu yote. Qur'ani ndio namba moja. Naam, hakuna dua inayozidi Qur'ani. Inakuja dua namba 2 za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule mtu aliuliza kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani kama tutawasomea Qur'ani wale waliotangulia na hivi na kuombea dua, akasema wanafurahi. Mfano kama nyinyi mmoja kati yenu kaletewa sinia imejaa vitu vya dhahabu, furaha yake itakuwaje? Huo ndio mfano. Unaona, kujuana na kutembeleana ndio huko. Naam. Kwa hiyo shima alaikum, wote mnakaribishwa.
Insha Allahu taala, shukran laka ya Sheikh. Sheikh anatukaribisha na kutuambia na kutupa akhbari ya kwamba siku ya Jumamosi iko hauli katika masjidi pale,
Masjidi Nur pale tunaita sasa hivi Masjidi Nur.
ni Masjidi Nur pale Sokota kwa Sheikh Adam, ambaye na Sheikh hapa ni ndugu wa Sheikh Adam. Watu hawa ni ndugu kabisa wa kuzaliwa, baba ni mmoja. Twalib Ahmad Abdallah na Sheikh pia ni Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Sasa aliokualika mwitiki na ni katika wanawazuoni wetu. Ni mwaliko maalum ambao tumeupata katika siku ya Jumamosi tarehe 18 kwa taimu elekezi ambavyo tulivyoelekezwa kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka vile baada ya dhuhuri jambo itakuwa limekuishia pale, lakini wanawazuoni mbalimbali watakuwemo. Shekhe, la kwangu ni moja, umetamka neno hauli. Wengi tunasikia neno hauli hauli, sasa hatujui hauli ni Kiarabu, lakini kwa Kiswahili mtu anavyosema ni hauli. Leo tuna hauli ya mzazi wetu, tuna hauli ya shekhe wetu. Hii neno hauli shekhe ni nini?
Sema hauli yani kumbukumbu za mwaka. Hauli ni mwaka. Sasa tunaleta kumbukumbu ya fulani aliondoka duniani ikifika mwaka, ile ndio tunasema alhaulu. Na katika kismu zakati, mlango wa zaka katika fiqh utakuta wayushtaratu fihi alhaul, lazima ile zaka kuitoa ifike mwaka. Kwa hivyo haul ni mwaka. Sasa kumbukumbu inaitwa za mwaka.
Na katika hauli wako watu wanasema sasa hii ina maana gani? Aliyokufa kafa, tumwache tu bwana, tunamkumbuka ya kazi gani? Ili kidogo shekhe, ndio umetaja kule kwa Bilal bin Rabah, labda unaweza ukatupa fawaida, kuna faida gani katika kuwakumbuka marehemu wa mfano wa hilo ambalo umeweza kutuambia shekhe?
Walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, mpaka mwisho aya. Mungu kawasifu wale watu ambao wanawakumbuka ndugu zao waliotangulia akhira wakaombea dua. Mwenyezi Mungu kawasifu. Wanasema usitujalie chuki, ewe Mwenyezi Mungu waghfirie ndugu zetu. Yule ambaye alokuwa kaburini ataletewa nyumba kubwa, ataiona ya vioo kubwa, atasema nyumba hii ya nani? Ataambiwa hizi dua za mwanao alokuwa duniani. Jumba kuliko la Parisi, kuliko la Dubai, kuliko la katika hadithi Ibn Majah, Baihaqi, ukenda utaziona. Naam. Na kitu wamekubali maimamu wote basi, lakini Qur'ani ni hiyo.
Na habari ni hizo za Bwana Mtume, na katika vitabu ni hivyo. Alafu angalia ile pale hadithi iliyosema idha mata ibn adam qata amaluhu mpaka mwisho, illa min thalath, akifa binadamu hukatika matendo yake yote isipokuwa matatu. Mtume akasema yale hayakatiki manake. Mmoja wapo akataja nini? Waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema anamwombea dua baba yake, anamwombea dua mzee wake. Kama hayamfiki, akalisema Mtume siku zote wewe naulizia sana, kama hakuna chochote kinacho Mtume singesema, kasema mambo yote yanaondoka, lakini lile lipo. Na tunayaona mara nyingi tu katika ndoto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wahi umekatika, lakini zimebakia ndoto njema za ukweli.
Ndivyo hivyo ambavyo Sheikh anavyoweza kutoa ufafanuzi, kumbe ni majambo ambayo yamo. Sasa Sheikh, katika hili napata hamu ya kuuliza, lakini kwa fawaida ya wale wenye kutufuatilia. Kwa mfano hii katika hadithi ambayo umeinukuu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba idha mata ibn adam inqata amaluhu au waladin salih yad'u lahu. Hapa nalo swali mimi, huenda wenzangu nao pia wakauliza, na kama unalo swali hapo chini nafasi ya comment, uliza swali lako, Sheikh atakujibu. Hii au waladin salih yad'u lahu. Sasa swali langu, huenda mwingine hakuzaa, baba hakuzaa, au huenda yule mama fulani hakuzaa. Je, huyo asiyezaa inaweza kuombewa dua na nani muombezi wake? Kwa sababu tumeona au waladin salih, na yeye hana mtoto. Katika hili shekhe, unatuambiaje?
Naam, hapo ufafanuzi kama ifuatavyo. Inawezekana pengine hata huyo mtoto akawa naye lakini asimwombe. Hiyo namba moja kwanza. Inawezekana kana mtoto akawa muhuni tu na zake hala. Maana yake akifanya kheri yoyote yule mtoto, hata bila kusema Allahumma ighfir lahu, kheri yote akifanya, sala, zaka, sadaka, wema wote akifanya, inamfika yule mzazi. Namba mbili ni ile ulosema hana, hakuzaa. Wale waumini wenzake, au kama sisi mashekhe, wale wanafunzi wetu ndio wenetu. Wale waumini wenzake alokana wale, basi wale ndio wanawe, ndio ndugu zake. Wakiomba inamfika. Ndio maana yake. Naam.
Endelea kufuatilia Maalim Kais Online TV. Swali husika kila mmoja wetu amelisikia, na tunayauliza haya leo kwa sababu dunia ya sasa ina mambo mengi. Wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Wako watu wanasema haifai kuomba dua. Hatutaki kusema ni watu wa sampuli gani, lakini wako watu kwa maksudi wanasema mwanadamu akishakufa achwe kama ilivyo, haipasi kuombewa dua, haipasi. Lakini ndio mashehe zetu wanatuambia kwa reference zenye kueleweka, ushahidi wenye kueleweka. Sasa insha Allah
Na jengine zaidi ya hili kuzidisha faida, Mtume mara nyingi akifika makaburini katika kuzika anasema astaghfiru li akhikum fa innahu al'an yus'al, muombeni dua. Unaona basi ndugu, wakati kisha kufa yule mtu, kwani Mtume kanini anaambia watu wamuombe dua? Muombeni dua ndugu yenu sasa hivi anaulizwa au ataulizwa. Hii wasalu lahu tathbit, muombeni aweze kumakinika, kuweza na apate uwezo wa kujibu maswali. Kwa hiyo Mtume akisema mara kwa mara na akisimama karibu nusu saa anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Lakini jingine unaweza ukacheka wakati mwingine, baadhi ya ndugu zetu wote Waislamu, zile ni furuu na maimamu watatu wote wanakubali, akikataa mmoja jamhuri ya ulama min as-salaf wal khalaf. Unaona sasa anasema qala al-imamu fulani rahimahullah, sitaki kutaja jina, qala al-imamu al-Ghazali au qala al-imamu Nasruddin al-Albani rahimahullah. Unasema haimfiki, halafu unasema rahimahullah haimfiki, halafu ile maana ni amesema fulani Mwenyezi Mungu mrahamu, na yeye anapinga. Sasa inakuwaje? Tanakudh. Kwa hivyo asilimia 99 ushahidi na mambo ndio yalivyo, Na ndio inavyokuwa kwa dalili zote, lakini wote ni ndugu, tupendane, tuelewane. Khilafu za fukaha na maulama zisitugawe wala tusikufurishane, mapenzi baina yetu.
Alhamdulillah, ni ufafanuzi mzuri. Na hapa Sheikh, kuna kitu najifunza, hata wale wanaosema tusifanye dua kwa marehemu zetu haifai. Tunaona wakati mwingine baada tu ya mazishi wanasema tusomeni surati Yasini moja, tusomeni Ikhlasi 11. Sasa hapa najifunza kitu katika kauli uliyosema kwamba hakuna dua kubwa kama Qur'ani. Kwa hiyo hata kitendo cha kusema tusomeni Yasini moja tayari na yenyewe nadhani ni dua bila shaka.
Mimi katika bahthi yangu, yani kumaliza chuo kikuu lisansi mwanasheria, digrii yangu ya sheria, nimechukua somo la adua wa dhikr, dua na dhikri baada ya swala na nyakati nyingine. Kwa hivyo hilo somo nimelisomea mwaka, dua peke yake nimeisoma maktaba na wapi kwa muda wa mwaka mzima. Wanakubaliana wanazuoni wote kwamba dua ya kwanza bora namba moja ni Qurani. Sasa hiyo Qurani useme una dua gani unaotaka sasa? Ni Qurani. Kisha namba mbili zinafuata dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hivyo Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min, mpaka mwisho. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, na nyingine. Lakini Qurani ni dua. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua hata katika uhai wake alizungukwa kwa kutaka kuuliwa na watu 12, akasoma Yasini mpaka ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun, hawakumuona wakalala wote, na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ushahidi kwamba Qur'ani ndio dua namba moja wakati wowote sehemu yoyote. Katika Ghazwatul Badri, katika vita vya Badri na vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur, watashindwa makundi na watakimbia, wakashindwa kweli. Unaona, katika Badri na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hivyo hii ni ushahidi, Qur'ani ni dua namba moja. Vile vile tunasema kila kitu kiwe kinafika kaburini isokuwa Qur'ani haiwezekani, kwa sababu katika aya ile inayosema wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mpaka mwisho. Mzigo wa huyu manake habebi huyu, ushaona. Sasa ukisoma tafsiri yake katika wanazuoni wakubwa wanasema yule ambaye anailia anamlilia maiti, maiti anaadhibiwa kwa kilio cha yule mtu. Lakini Mwenyezi Mungu akasemaje? Mzigo wa huyu habebi huyu. Vipi adhibiwe yule kwa kilio cha huyu wa duniani? Lakini ukaambiwa nini pale? Akama alihusia nikifa nililieni, lakini hilo sio zuri. Sasa akiitwa yule Juma kafa mathalan, akiitwa yule Joseph, au watu wengine wanasema Juma George, wanajiita George, Muislamu, lakini Muislamu anajiita George. Akiitwa huko duniani naye kashakufa, malaika wanamrudishia roho, wanamwambia kumbe wewe ni George, sio kwamba ni Juma au nani au Sultani au wewe ni George. Sasa habari za mitaani zinafika kaburini, isifika Qurani? Haya ni ajibu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze pamoja.
Allahumma amina, Allahumma amina. Mfuatiliaji wa Maalim Kais Online TV, ndizo hizo faida zetu tunazovuna kwa mashehe wetu. Kwa hiyo Qur'ani kumbe ni kila jambo, kwa mujibu wa kauli ile ile ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Qur'ana hujjatul lak au alaika. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Qur'ani ni hoja kwako, ima ikutetee au ikuangamize kwa kukupa ushahidi uliokuwa mbaya kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani tukiifanya na tukiisoma kwa minajili ya marehemu zetu na dua mbalimbali, ushahidi ambao mashekhe wanaotoa zinawafika marehemu zetu. Kwa hivyo insha Allah, shekhe, hadithi ya Mtume anasema kama tadinu.
Na vile vile nasema kwamba mwongozo ni Qurani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa shekhe mmoja tu anasema neno watu wote wamfuate huyo waiache Qurani, sivyo? Kwa mfano tasbih, Sayyidina Abu Huraira sahaba namba moja alohifadhi hadithi nyingi, Alohifadhi hadithi nyingi, hawezi kupinga mtu. Abu Huraira wa kwanza alikuwa na tasbihi na punje 1000. Sasa akikataza fulani bin fulani, wapi na wapi? Soma katika vitabu vingi, kama nikwambia mimi ilikuwa ni research yangu ilikuwa. Ukisoma mpaka katika Sahihaini utakuta tena Abu Huraira ndio wa kwanza alohifadhi hadithi nyingi kuliko watu wote, na kwa sababu alikuwa na mtume sehemu zote hamwachii. Kwa hivyo yeye alikuwa na tasbihi ina punje 1000. Sasa akikataza fulani bin fulani, huo sio mwongozo tena, kwa sababu yuko nchi fulani, si vizuri. Asante.
Shukran sana. Insha Allah endelea kufuatilia. Maana yake ni mwaliko maalum Sheikh ameutoa katika siku ya Jumamosi tarehe 18, mida ni saa 3 mpaka baada ya salatu dhuhur. Ama maeneo ya kuhudhuria ni pale Masjid Nur Temeke kwa Sokota, na Sheikh Twalibu Ahmad Abdallah ndiyo rasmi mwenye mwaliko ambao anatualika Waislamu wote kutoka pande zote duniani. Insha Allahu Taala muitike alokuita, ni kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh, neno moja la mwisho kusudi tuweze kuwaaga wafuatiliaji wa chaneli yetu.
Nahusia nafsi yangu na nyie ndugu zangu wote, tumche Mwenyezi Mungu. Kipindi cha dunia ya sasa fitna ni nyingi, kwa maana mitihani mingi kuweza kuiepuka, na hasa maeneo mawili, maeneo la mali na eneo la madaraka. Mtu Mungu amjalia basi angalie vizuri, simkusudii mtu la abadan, lakini siku zote huwa nalisema jambo hilo. Na vile vile kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unapewa hiki na hiki, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Muone yule Nabii Sultan, Nabii Suleiman alipoletwa Balqis mbele yake alisema hadha min fadli rabbi, hakujisifu yeye. Kwa hivyo wote tuwe hivyo, kila ukizidi cheo au kila ukizidi iman, kila ukizidi fedha, basi rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nasaha amma kwa watu wote.
Allahumma amina. Mimi binafsi nimeipokea na naombeni wenzi wangu pia tuipokeeni, ni nasaha mzuri na Mwenyezi Mungu wallahi atubarikie katika hayo. Na Mtume anasema adinu nasiha, dini ni kunasihiana. Kwa nasaha hizi subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kufika hapa wallahi tuweze kutamatisha kipindi chetu hichi na shekhe wetu pendwa Sheikh Talib. Wallahi hatuna budi ni kusema kwa kufika hapa tukuombe subscribe channel yako, share, like, lakini wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila liqa.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.